Mambo vipi? Leo napenda kuzungumza na vijana wenzangu, awe kaka awe dada, kwa wale ambao wanatafuta kazi au ajira kwa muda mrefu na wakakosa ajira ya kuweza kufanya na wakawa hawana na plan B ya kuweza kujiajiri wao wenyewe, wakakosa namna, wakakosa kujua nini wafanye waweze kujitengenezea uchumi wao wa kuweza kuendesha maisha yao. Na pia nataka kuzungumza na yule mtu ambaye anapenda kufanya biashara, anatamani kufanya biashara, lakini hajui afanye biashara aina gani kwa mazingira aliyokuwepo nayo, akakosa kujua biashara gani inamfaa kuweza yeye kufanya. Hawa ndio watu ambao leo hii napenda kuzungumza nao. Swali moja ya kuweza kujiuliza wewe mwenyewe kwenye akili yako, unapoishi au mazingira uliokuwepo, je, kuna watu? Umezungukwa na watu? Hilo ndo swali ambalo la kuweza kujiuliza. Nadhani jibu litakuja kwamba unaishi na watu na pia umezungukwa na watu. Sasa kama unaishi na watu na umezungukwa na watu, basi kila kitu ujue hapo umefanyaje, umemaliza. Una fursa kubwa sana ambayo unayo ya kuweza kupata wazo la kuweza kufanya biashara. Kwa wewe ambao unatamani, unapenda kufanya biashara lakini hujui unataka kufanya biashara aina gani. Na kwa wewe ambaye unatafuta ajira unakosa, lakini unashindwa kujiajiri, unazungukwa na watu, unaweza kujiajiri. Unazungukwa na watu, unaishi na watu, basi unaweza kufanya biashara, kwa sababu watu tunahitaji kuishi, watu wanahitaji kuishi kuweza kuendeleza maisha yao binafsi. Hawa watu katika maisha yao ili waweze kuishi wanahitaji mahitaji, wanahitaji mahitaji kwenye maisha yao, na pia wanahitaji matatuzi kwenye maisha yao. Wana matatizo wanayo ambayo wanahitaji kuyasuluhisha, lakini hawajui watapata wapi suluhisho, lakini hawajui matatizo yao wanaweza wapi wakayapata. Wanahitaji kutatua hayo matatizo waliokuwa nayo, na pia wanahitaji mahitaji ya maisha yao ili waendelee kuweza kuishi. Wengine wanahitaji afya, wengine wanahitaji vyakula, wengine wanahitaji mavazi. Kila mmoja kuna mahitaji tofauti tofauti ambayo anahitaji ili maisha yake yaweze kuwa katika usawa na aweze kuwa na furaha. Swala moja unalotakiwa kujiuliza, kama watu wanahitaji mahitaji kwenye maisha yao, kuna mahitaji ya lazima na kuna mahitaji ambayo sio ya lazima kwa binadamu au kwa watu. Na haya mahitaji ya lazima na mahitaji yasiyo ya lazima, yote hayo watu wanahitaji. Kuna watu ambao wamegawanya maisha yao kuhitaji mahitaji ya lazima. Mahitaji ya lazima nadhani tunafahamu, ili mtu aweze kuishi. Lazima mtu ale ili aweze kusurvive, aweze kuwa na energy ya kuweza kufanya kazi na mambo mengine. Lazima mtu avae, japo si lazima, lakini atahitaji kuvaa, mtu aweze akatembea utupu. Lazima mtu anapokuwa na tatizo la kiafya atahitaji atatue tatizo hilo la kiafya ili aweze kuwa imara, ili maisha mengine yaweze kuendelea. Na pia kuna mahitaji ambayo sio ya lazima, lakini watu wengine wanayafanya. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kufanya biashara lakini haujui utafanya biashara aina gani, au wewe ambaye unatafuta ajira lakini unashindwa kuwa na plan B ya kuweza kujiajiri, inabidi ujiulize, watu walionizunguka, watu ambao niliokuwepo nao, je, wanakosa mahitaji gani kwenye maisha yao? Je, hawa watu kuna matatizo gani ambao wanayo ambao mimi ninaweza nikawaletea suluhisho la matatizo yao? Hilo ndio swali ambalo utakuwa ujiuliza. Unahitaji kuleta mahitaji kwa watu, unahitaji kuleta masuluhisho kwa watu. Na hayo mahitaji ambayo unahitaji kuleta na hayo matatizo ambayo unataka kuja kuyaleta masuluhisho kwenye maisha ya watu, inabidi yaweze kugusa hisia za watu. Na watu utapowaletea mahitaji yao Ambao utakaohitaji kwenye maisha yao, na watu ambao utakuja utakapoweza kuwaletea masuluhisho ya matatizo yao waliokuwa nao kwenye maisha yao, watakuwa tayari wewe kufanyaje, kuweza kukulipa, ambapo wewe unaweza kutengeneza pesa kuweza kuleta mahitaji ya watu na kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo watu watakuletea pesa, watakuwa tayari kuweza kukulipa kwa mahitaji yale ambayo wewe utakayoyaleta. Watu watakuwa tayari kukulipa kwa masuluhisho ya matatizo yao ambao walikuwa nayo. Lakini hayo matatizo, hayo mahitaji, unabidi uguse hisia zao, uguse hisia za watu. Kama utahitaji utaleta mahitaji lakini mtu haimgusi katika hisia zake, bi maana kile kitu anachokileta anaona hakina umuhimu kwake, hakimgusi kwa namna yoyote, itakuwa ni ngumu kuweza kumpata na kumshawishi katika, kama utaweza kutumia ushawishi na kuweza kukulipa. Inabidi ulete masuluhisho, ulete mahitaji ya kuweza kugusa hisia za watu na kuweza kufanyaje, kuweza yeye akulipe katika hayo mahitaji na katika hayo matatizo ambayo unaofanyaje unayoyaleta. Mfano labda tutolee, labda ukawa muuzaji wa chakula. Muuzaji wa chakula, mtu anapokuwa na njaa atahitaji kula ili aweze kuwa na energy kuweza kufanya issue zake nyingine. Kwa hiyo mwenye njaa utamgusa hisia zake wewe utakapokuwa unapouza chakula. Hiyo unaweza chakula chochote, ugali, wali, chakula cha namna yote. Mwenye njaa atakuja kwako kuhitaji kula ili aweze kufanyaje, aweze kupata nguvu, maisha yake aweze kusurvive, aweze kufanya mambo mengine. Kwa hiyo utamgusa, hapo utagusa hisia kwa watu ambao wenye njaa, wewe kuwa muuzaji wa chakula. Ukiwa muuza nguo, utagusa hisia wale ambao wanaopenda kununua, kutaka kuvaa nguo nzuri au nguo mpya. Ukiwa mtatuzi wa matatizo, wa magonjwa, wa maradhi ya aina yoyote, utawagusa wale ambao wenye matatizo yao, wao wenye maradhi, wenye magonjwa ambao wanahitaji kutatua hayo maradhi, wanahitaji kutatua hayo matatizo ya ugonjwa. Utagusa hisia na watakuwa tayari kuja kwako kusikiliza na kuweza kuwa tayari kuchukua huduma kutoka kwako, na watakuwa tayari kuweza kufanyaje, kukulipa. Kwa hiyo utaweza kutengeneza pesa kwa njia hii. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kufanya biashara, hujui ufanye biashara aina gani, angalia matatizo gani utatatua katika jamii, angalia mahitaji gani ambayo utaleta katika jamii. Wewe ambaye unahangaika kutafuta ajira kwa muda mrefu, unakosa ajira, angalia namna gani utaweza kujiajiri kwa kuweza kutatua matatizo ya nini? Kutatua matatizo ya watu, kuleta mahitaji ya watu kwa watu ambao uko nao. Angalia mahitaji gani utaleta, angalia matatizo gani ambayo utafanyaje, utayatatua katika jamii ya watu ambao ufanyaje uko nao, na wao watakuwa tayari kuweza kukulipa kwa kuletea hivyo vitu. Na kitu kingine unapaswa kujua au unabidi uelewe, unaleta mahitaji, unaleta matatuzi ya matatizo ya watu. Je, ni watu wa aina gani unawatageti? Ni watu wa aina gani unawalenga? Kwa sababu katika kuishi katika watu ambao tunaishi kuna watu wa aina tofauti tofauti. Namaanisha uchumi, kuna watu wenye uchumi wa kiwango cha chini, kuna watu wenye uchumi kiwango cha katikati, kuna watu wenye uchumi kiwango cha juu. Kwa hiyo sasa wewe mahitaji yao unayaleta kwa watu wa level ipi ya maisha ya uchumi wao? Unataka kuleta utatuzi wa matatizo ya katika jamii ya watu. Unawalenga watu wenye uchumi wa namna gani, wa level ipi, ya chini, ya kati au ya juu. Iko kitu unapaswa uweze kukijua. Kwa hiyo unapoleta matatizo yako, target kundi maalumu kwamba nitaleta mahitaji yangu mimi kwa watu wa aina hii, kwa sababu masikini, tajiri wote wanahitaji mahitaji yao kwenye maisha yao, na kila mmoja atahitaji mahitaji yake, atahitaji matatizo ya maisha yake kutokana na level fanyaje aliyokuwa nayo. Hakuna kitu ambacho ataweza kuescape kwa maskini wala kwa fukara. Maskini hatakuwa na hela, lakini lazima atatafuta hela kwa kutatua tatuzi fulani kwenye maisha yake. Tajiri hata hivyo hivyo naye atahitaji utatuzi, atakuwa na pesa lakini atahitaji matatuzi fulani kwenye maisha yake. Kwa hiyo walenge watu wa aina gani ambao unahitaji kufanyaje kuwaletea hayo matatizo, wawe tayari wewe kuwaletea mahitaji, masuluhisho ya matatizo yao waweze kukulipa. Hiko ni kitu cha msingi ambacho unatakiwa uzingatie, kundi la watu wa aina gani ambao unataka kufanyaje, unataka kuwaletea mahitaji na kuwaletea Masuluhisho ya matatizo yao. Umuhimu wa kuwalenga kundi la aina gani la uchumi wa watu ambao unahitaji kuwaletea mahitaji kwenye maisha yao, kutatua matatizo ya kwenye maisha yao, ni watu wenyewe kujiona kwamba kujua ile huduma wanastahiki au wastahiki, yaani inaendana na thamani ya maisha, thamani ya maisha yao ya uchumi waliokuwa nayo, au haiendani na thamani, bi maana level waliokuwa nayo ya nini, ya kiuchumi. Mfano naweza nikatolea hapa mfano mzuri, mfano labda kwenye mfano wa magari. Magari, tunajua magari ya aina tofauti tofauti. ST ni gari, Toyota ni gari, Harrier ni gari, V8 ni gari, Rolls Royce ni gari, Bugatti, yote ni magari. Lakini ukiangalia haya magari yote yana matairi manne na yote yanatembea, lakini yana utofauti wa thamani. Umeona, kuna magari expensive na magari ambayo yenye ya kawaida tu. Kwa mfano ST, kwa mfano hizi Harrier za kawaida, kwa mfano labda Noah hivyo. Tukija kuangalia Rolls Royce, sijui Bugatti, V8, haya ni expensive. Kwa hiyo wao watengenezaji wa wazalishaji hao wa haya magari, kuna watu wameyatarget kwamba haya magari ni watu wa level ya chini na haya magari mengine ni watu wa aina ya juu, na wale wahitaji nao wa kununua yale magari. Mtu anapoenda kununua gari anahitaji gari la kawaida kutokana na level ya maisha yangu, anaendesha. Anaweza kanunua ST au kanunua gari ambayo ya level ya chini, labda Noah au gari tu ambalo lipo katika level ya chini ya kifedha. Lakini labda unakuta mtu mwenye V8, labda unakuta mtu ana Prado, au unamkuta mtu ana magari ya expensive yale namaanisha. Lakini wote wanaendesha magari, lakini huyu ambaye atanunua gari kubwa, mwenye gari expensive atahitaji yeye kwamba aonekane mwenye nini, mwenye pesa, mwenye kiwango cha juu cha maisha, ndio kwamba anajiweza. Atahitaji ajitofautishe na watu wengine ambao wa level ya chini, mwenye kumiliki magari ya chini. Akipita mtaani aonekane yes, mwamba kweli, mwamba ana gari, mwamba ana hela. Kwa hiyo ananunua kitu ambacho kinaendana na hadhi yake. Kwa hiyo wale walioleta huduma, walioleta mahitaji katika swala hili la usafiri, wameleta mahitaji kwa target watu fulani expensive na kuwaletea huduma watu fulani ambao maisha yao ni ya kawaida, lakini yote yanaitwa magari, lakini tofauti tu level ya uchumi wa maisha yao. Na watu wenyewe pia, watu tunapenda pia sometimes kujitofautisha kwamba nataka nionekane na gari, lazima nimiliki kitu, nataka nionekane na hela. Kwa kama nitamiliki gari, nataka nimiliki gari fulani ili nionekane kwamba nina pesa. Huyu ambao mwenye chini anahitaji usafiri, lakini sababu sina pesa nitanunua gari la aina fulani. Kwa hiyo nadhani hapa tunaona mfano mzuri, nitakuwa mmenielewa kwamba lengo la kuweza kuleta kupoint watu wa aina gani ambao unataka kuletea huduma au suluhisho kwenye maisha yao, itakusaidia pia wa mtu mwenyewe kujiclassify kwamba mimi niwe mtu wa aina gani, nionekane mtu wa aina gani katika jamii, kiwango nilichokuwa nacho cha nini cha kifedha. Na hata mtu anapokuja kwako anakuwa anajiamini kwamba hii sehemu ya huduma ambayo ninapoenda kuipata au suluhisho langu ninapoenda kulifuata linaendana na mimi hali yangu ya uchumi, kwamba kama na uchumi mdogo basi naendana mimi na hali ya uchumi mdogo, kama na uchumi wa kiwango cha kati naendana na uchumi wangu wa saizi ya kati, kama na kiwango cha juu cha uchumi basi mtu hivyo anajua kwamba sehemu naoenda inaendana na mimi hadhi yangu niliyo kwa. Na hiki ni kitu muhimu ambacho unahitaji kuzingatia na kuweza kukielewa. So kwa maelezo zaidi au unahitaji kufahamu zaidi, tunaweza kutafutana kupitia namba zetu ambazo utaziona na tutaweza kufahamishana zaidi. Niwatakie hatua njema ambayo utaichukua baada ya kupata maarifa haya, elimu hii ya kuhusu kujikwamua katika.